Wapenzi, epuka makosa haya manane ili kuimarisha mahusiano yako. Mahusiano ni ile hali ya pande mbili zilizokubaliana au kuafikiana ili kutengeneza njia ya kuwa pamoja katika kujaliana kwa namna mbalimbali. Vipo vitu vya kuepuka ili kuimarisha mahusiano yako. Avoid emotion reaction. Epuka malumbano ya hisia, kuwaziana mabaya, kuto kuchukuliana kwamba labda mmezoeana sana, na kuto kuchukuliana katika hali ile ya upole. Hakuna kitu kibaya kwenye mahusiano kama kuingiza hisia za kutokuaminiana kwenye mambo ya mahusiano. Ndugu zangu, mahusiano ndio ukiachia kula chakula, kile chakula tunachokula, kutafuta riziki ya kila siku, kula chakula na kushiba na kuattend baadhi ya vitu, kitu kinachofuata ni mahusiano. Kwa sababu mahusiano yakishakuwa hayaeleweki, I say, jiandae kwa mambo mengi sana. Jiandae kuporomoka hata vitu, hata kiuchumi. Jiandae hata akili yako kutokuwa na utulivu. Kwa sababu kisaikolojia, ili uweze kuwa smart, uweze kuwa proper, lazima mahusiano ulionayo kwenye sehemu inayokuzunguka, hususan mapenzi, yanakuwa yako smart. Hakikisha uko salama. Mahusiano hayo yashakuwa salama, hata mahusiano ya vitu vingine yatakwenda vizuri. Mara nyingi tunaingiza migogoro, hisia mbaya, kuto kuchukulia jambo kwa uwepesi, kulichukulia kila jambo ni gumu, kumuhisi mwenzio kile anachoenda kukifanya sio kitu sahihi, tayari kina mambo ya mwingiliano fulani fulani. Ni kitu ambacho ni hatari sana. Jambo la pili, expecting perfection. Acha kuchukulia mwenzako kila jambo analofanya yeye ni mkosefu, kila jambo analofanya yeye anakosea. Hiyo ni mbaya sana. Ukiachia swala la kwanza na la pili kama anafanana, lakini kuna tofauti. Kuna ile hali ya kila mwenzako akifanya jambo anakosea. Akikwenda tu hivi anakosea. Wakati mwingine akimsalimia hata mtu tu njiani ni kosa. Imekuwa ni vita. Hiyo ni action mbaya sana. Ndugu zangu, ili kuenda kuepuka haya ni vyema kuchukuliana na kuwa na muunganiko mzuri wa hisia na mahusiano yetu yaweze kuwa ni sehemu ya kutatua matatizo yetu binafsi mengine, ukiacha yale ya kimahusiano. Jambo lingine, avoid confrontation. Usiruhusu ugomvi, kukimbilia huku na huku. Kuna ile hali unakuwa unagombana na mwenzio, mmetofautiana na mwenzio, ni mpenzi wako, ni mke wako, mpo pamoja, mmetofautiana, kijiji kizima kinajua kwamba mtu fulani na mtu fulani na ugomvi, au ndugu zake tayari simu zimeshaenda kule, amefanya hivi, simuelewi huyu mwanamke, huyu mwanaume, siwezi kuishi naye. Epuka hivyo vitu, ni hatari sana. Kuna ile hali pia mnakuwa mnagombana, mmetofautiana kidogo tu, tayari mwanamke anafungasha vitu anaondoka. Ndugu zangu, hapa pana shida kweli kweli. Naomba tuwe makini na hilo swala. Pale ambapo mmetofautiana kidogo, tayari umeshafungasha vitu, umeondoka kwenu, Kiasi kwamba nikwambie tu siri moja, hususani inakumba sana akina mama. Hiyo kitu ni kibaya kwa sababu hata kumbuka kule unakoenda, kaka zako, dada zako pia hawapendezwi nacho. Hata wazazi wako pia hawapendezwi nacho, lakini kwa sababu umekuwa mtoto watakubeba. Aidha wanaweza kukumbatia kwa sababu wewe ni mtu fulani, labda una kipato, ukija pale utawawezesha kitu fulani, watakupa maneno mazuri. Lakini kama huna kitu, Ni mzigo, unakuta umekuwa mzigo. Wewe share yako imeshaondoka hapa, unajua kufanya nini hapa? Unafikia mpaka hatua anakuambia, kwa nini ulichagua, kwa nini ulikosea? Hakikisha kwamba mwenzako aliyekuchukua, jenga naye mahusiano mazuri, ishi vizuri ili muyajenge yaliyo mema, kwa sababu siamini kama kuna mwanaume ambaye anamchukia tu mwenzake bila sababu, au kuna mwanamke anamchukia mwenzake bila sababu. Labda tuseme kwenye mwingiliano wa mawasiliano, kama umekuwa na shida au kuna mtu anaingilia na nyemelea kile kitu, labda inaweza ikatokea tatizo. Hivyo ni vitu vya hatari sana. Kuna jambo lingine ambalo fighting about everything. Tuepuke kukuza mambo. Kuna mtu mwingine tu yuko kwenye familia au yuko na mpenzi wake, wamekaa tu sehemu, imeingia tu message ndili, shida. Nani huyo? Anafanya nini? Anataka nini? Ni jambo ambalo pia sio jambo zuri. Tunapaswa kuishi kwa upendo, tupenda, umpende mwenzio, mchukulie mwenzio, kwa sababu naye ana haki ya mawasiliano. Hakuna mtu ambaye hana haki na kitu. Ndio maana ana simu, ndio maana anamiliki simu, na ndio maana wakati mwingine umewezesha, unampa vocha, umemnunulia simu na vitu vingine vinginevyo vinavyohusiana na mawasiliano. Kwa hiyo pia wapo watu wanao, lakini pia wewe ambaye umetumia message uwe mkweli na uwe mwazi. Kuna mwingine tu double anambia, hey, kuna jambo gani? Mbona umekuwa busy sana? Tayari una ugomvi. Kiasi kwamba lilikuwa ni jambo dogo tu, alikuuliza kwa ajili ya kutaka aidha kuangalia una react vipi au kuna jambo gani. Jitahidi tu kuwa mwazi, mwambie tu bwana, something can happen hivi na hivi na hivi na hivi basi. Au hata ukimwambia bwana kuna mtu anafanya 1 2 3, mwingine ataishi na wewe na atajijenga na wewe kulingana na jinsi wewe ulivyo na jinsi unavyomchukulia. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna hiyo hali ya message pia usiichukulie kana kwamba ni kifungo. Pia na wewe ambaye message imekuja kwako, jaribu kumfafanulia mwenzako, hata kama amekuuliza, wewe mjibu tu kwa upole kwamba kuna message imeingia 1 2 3, ni watu au ni sawa, ataelewa. Lakini usikubali mwenzako akaenda kalala na wewe anakuwazia mabaya. Hiyo pia ni hatari kwenye mahusiano. Kwa hiyo ndugu zangu, tuangalie haya. Epuka kuwa tegemezi. Kuna ile hali ya kuwa tegemezi kwa kila jambo, uwe mwanamke uwe mwanaume. Siku hizi nakwambia wanaume wanapenda kulelewa. Mwanaume unaenda kulelewa, unakubali kulelewa. Kwa nini unakubali kulelewa? Hapana, ishi kwenye maisha ambayo kila mtu au ana participate kwa mwenzake. Hata kama ni mwanamke, onyesha kitu fulani. Onyesha mwenzio unaweza kufanya jambo fulani. Sio kila kitu unategemea 100%. Kuanzia juu mpaka chini unategemea, mtegemezi. Sawa, kwa mwanaume, kwa mwanamke yeye kwamba kumtegemea mwanamke, mwanamke mtegemea mwanaume ni kitu cha kawaida kusema kwamba yeye anatakiwa nitunza, nilee, amenitoa kwetu, lakini sio hivyo. Hakikisha kwamba na wewe unakuwa sehemu ya utendaji wa mafanikio. Onyesha kitu fulani. Najua mama wengi wana participate kwenye mambo mengi kazi ya kuwalea waume zao, lakini pia onyesha kitu fulani unaweza kufanya, kwa sababu maisha yana leo na kesho. Kuna kesho, leo mume yupo, kesho mume hayupo. Bahati mbaya imetokea, ndio hapo inapokuwa shida inakuwa kubwa. Jitahidi pia kujitegemeza, jitahidi kumtumia mwenzio kama kuna uwezekano wa kukutegemeza, akutegemeze ili kuweza kusimama. Jambo lingine, kutokuwa uwazi na bayana. Kuna wengine wana mahusiano, ni mke au mume, wanafanya kazi au wana shughuli mbalimbali za kiuchumi anafanya mambo ya siri sana. Mwingine ana biashara anazifanya kwa siri, anashirikiana na watu wengine anafanya kwa siri. Mwingine amejenga nyumba, mwingine amenunua kiwanja kwa siri. Aidha ni mwanamke au mwanaume. Hivi lengo la hayo mambo ni yapi? Ni kwa nini ifikie hatua hiyo? Hakikisha kwamba biashara zako unazofanya mwenzako anazijua, kwa sababu maisha yana leo na kesho. Tena nikwambie kitu kimoja, niwaibie siri tu. Unapokuwa umefanya biashara ukaweka usiri, ikawa biashara imetanuka ikawa ni kubwa, na wewe ulikuwa unaficha, hutaki kumshirikisha mwenzako, una hatari kubwa sana ya kupotea, kwa sababu inapofika hatua fulani watu wakajua kwamba mume wako hajui biashara, ni rahisi hata wewe kukupoteza.
Unaweza kupoteza maisha kwa sababu ya uzembe. Lakini biashara yako inavyokuwa imejulikana, mume wako anajua, anajua kinachoendelea, naye anashiriki, hata kama mambo corporate, inaleta usalama kwenye maisha yako pia. Unaweza kujihatarisha maisha kwa sababu ya mambo ya usiri usiri. Hata ni mwanaume umejenga nyumba huko siri siri hivi hivi, aidha ukajengea nyumba mwanamke au ukafanyaje, kinachokuja huko pia kama uliweka usiri usiri na inaonekana kuna sintofahamu, kuna hatihati ya usalama wa maisha yako yakafika yakakwamishwa na mtu au yakasimamishwa na mtu, kwa sababu inavyotokea sintofahamu, mtu anaona bora nimpoteze huyu, nisalimishe kitu fulani. To avoid hivyo vitu vya kuwa na usiri, tuwe bayana. Kama kitu umekifanya tit for tat, tit for tat, kiko 1 2 3, ni kwa ajili ya huyu. Hiyo ndio kitu ambacho kinatakiwa. Na hili swala lingine ni swala la mapato. Mwingine ana mapato, mwingine ana account bank, pesa zake ni za siri, mwingine ana mamilioni na mapesa siri. Leo hii bahati mbaya imechukuliwa, aidha ni ajali au ni usingizini, kuna shinikizo la damu, bahati mbaya kaondoka, pesa nazo zimepotea, hazijulikani zilipo. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Jitahidi basi, weka mahusiano vizuri, mwelewane na mwenzako, weka mgawanyo wako mapema, onyesha mahusiano yako vizuri, ili kesho hata mahusiano mwenzako akijua una kitu fulani asipoteze imani na wewe. Issue ambayo inaleta shida ni kupoteza imani na wewe. Kwa hiyo kuna hivi vitu vya kuchukuliana na shughuli zetu mbalimbali tuweze kuzionesha, tuwajulishe wenzetu ili tujenge mahusiano mazuri. Swala lingine ambalo pia ni hatari sana kwa mahusiano. Mahusiano yana mambo mengi sana, na sio kila mtu au kila anayekuzunguka anakupenda ufanikiwe au uwe kama ulivyo. Mwingine anakuchukulia kwa jicho lingine tofauti kabisa, akitegemea siku moja uanguke na yeye afurahie tu from nowhere. Jambo lingine hapo ni ushauri. Unapokuwa kwenye mahusiano ambayo aidha yana dalili ya kulegalega au yanayumbayumba, kuna watu wanaibuka kukushauri. Uangalie ushauri unaopewa. Ushauri mwingine, wengine wanataka wakupoteze. Wengine hawana nia nzuri kwako. Wengine wana nia nzuri. Anakushauri akigeuka nyuma anakucheka. Hilo ni swala la kuwa makini sana. Hakikisha mahusiano yako yanabakia wewe na mwenza wako. Jitahidi awe rafiki yako huyu. Huyo ndo mshauri wako mkuu. Mwingine mshirikishe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana sehemu ya kukusimamia. Pia unapofanya jambo lile mshirikishe Mwenyezi Mungu na hakikisha unaongea na mwenzako vizuri. Usiwe na haraka ya kutaka kujua, ya kutaka kufanikisha. Jinsi unavyojishusha, unavyojichukulia kwa mwenzio, atakuelewa na mtafanikisha vizuri sana. Ndugu zangu, mahusiano ni dira katika ustawi wa jamii. Na wasihi na waomba tushikamane, tuambizane yale mazuri, tuchukuliane, tufundishane, tusivurugane. Asanteni sana.